Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe milele na milele. Amina. Naomba kwanza nikukaribishe katika mahali hapa pa ibada, nyumba ya Mungu. Hebu tusome neno la Bwana. Naomba utanifuatisha kwa kusoma kwenye Biblia yako. Twende kwa hatua kwa hatua maneno haya makuu ya Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 15. Maandiko yanasema, twende pamoja ili mawazo yako yasihame, tuwe hapa hapa. Na hao 2 3, na hao watu wa Kiriath Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearim, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoleeni mbali miungu migeni, nayo maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile ya Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Ebenezeri. Tuombe. E Bwana, twasimama mbele zako kwa ajili ya neno lako, kuheshimu yale ambayo umetenda na yale ambayo unatenda na yale ambayo utatenda katika maisha ya watu wanaokutegemea wewe. E Bwana, tumesikia habari zako Na mioyo yetu inaogopa na kutetemeka kujua kwamba wewe ndiwe Mungu ambaye waweza kuingilia kati wakati ambapo matarajio yalikuwa tofauti. Katikati ya hofu ulileta msaada kwa watu wako. Katikati ya sintofahamu ukafungua mlango na baraka zako zikaonekana kwa watu wako. Na kusihi e Bwana, useme nasi kupitia hili neno. Tayari tumeshalisoma na sasa mafafanuzi yanayofuata yatakuwa sawasawa na mapenzi yako. Kinywa hiki cha mwanadamu kitanena hayo. E Bwana, niongoze kwa kufumbua kinywa changu nipate usemi sawasawa na vile upendavyo, na yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na mioyo yetu sote ikawe kama mfano ule wa udongo mzuri, ambapo mbegu ilipoanguka katika udongo huo iliota ikazaa, moja 100, nyingine 60, nyingine 30, kwa kadri ya vile ulivyopenda. Na kushukuru kwa sababu itakuwa hivyo kwetu siku ya leo, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naomba uketi uweponi mwa Bwana. Ebenezeri ndio kichwa cha ujumbe ambao ninataka kuzungumza kutoka kwenye andiko ambalo tumesoma. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo upate kuelewa nini kinaendelea wakati huu. Kinachoendelea wakati huu, Samueli anaingia kwenye huduma baada ya Eli kutolewa na Mungu mwenyewe. Kuna kitu mnajua kwamba wakati Samueli anazaliwa, Eli alikuwa kuhani. Hata Hana wakati anamwomba Mungu, Eli ndo alikuwa anakutwa kwenye hekalu na ndiye aliyemtamkia maneno ya baraka na Mungu akutendee. Yule mama alitendewa, Samueli akazaliwa, na baadaye yule mama akapata watoto wengi wengi, mke wa Elkana, watu wa kabila ya Efraimu. Amezaliwa mtoto huyu, akaanza huduma, anakaa kwenye hekalu tangu Mungu alipomruhusu kwamba sasa ile nadhiri ikaweze kutimia, akawekwa pale mahali pa hekalu. Amekaa pale hekaluni. Baadaye wana wa Eli ambao walikuwa na fursa ya utumishi mbele za Mungu wakaanza kufanya mambo yasiyofaa. Moja, walikosa heshima kwa Mungu. Zile sadaka zinazotolewa, kulikuwa na taratibu za kuweka hizo sadaka, lakini wao wakatumia kwa namna walivyojisikia. Jambo la pili, walifanya mambo ya uzinzi na uasherati ndani ya hekalu, vitu vya ajabu sana. Na Eli alikuwa hana mamlaka makuu sana ya kuwazuia wale watoto. Alizungumza nao maneno machache, lakini hakuwakataza na ingebidi kuwatoa kabisa kwenye ile huduma. Mungu alikasirika, na baadaye ikatokea taifa likaanza kuvamiwa. Unajua iko hivi, wakati mambo yanapoharibika ndani ya kanisa, wakati wacha Mungu wanapokosa kusimama kwenye nafasi zao, uharibifu unaingia kwenye jamii. Ukiona mambo yanatokea yasiyofaa, wewe jiulize, kanisani hali ikoje? Usikimbilie kulaumu watawala, usilaumu polisi, usilaumu sijui mahakama, usilaumu nani. Yeyote ambaye yeye hana nafasi ya kusimama mbele za Mungu usimlaumu. Tunarudi kwanza kanisani, hali ikoje kwa makuhani? Hali ikoje kwa watakatifu ambao wanasimama mahali palipobomoka? Je, bado wanaendelea kusimama mahali pao? Sasa wakati uharibifu umeingia ndani ya hekalu, Eli na watoto wake, kuna vurugu inaendelea, huduma haifanyiki vile inavyotakiwa. Taifa la Israeli likaanza kuvamiwa. Mara ya kwanza walivamiwa na Wafilisti, adui mmoja tu alikuwa persistent kuwavamia. Mara ya kwanza aliwavamia, wakaangamizwa watu 3,000, majeshi yaliyokuwa yanaenda vitani. 4,000, samahani, sio 3,000, ni 4,000. Utakuta hayo maneno sura ile ya 4 mstari wa 2, wakaangamia watu 4,000, askari wanaoenda kwa miguu wanapiga vita 4,000. Ni hasara kubwa mno na ni kiwango cha juu cha kushindwa. Wameshindwa. Wana wa Israeli walipogundua kwamba inawezekana kwa sababu sanduku la Bwana halipo, wakalichukua wakalileta. Wakalileta sasa, wanalileta kule kwenye eneo la vita. Unajua kuna ile namna watu wanafikirigi kwamba, umewahi kusikia wale wanasema kwa sababu ya kuotaota ndoto chafu chafu analeta Biblia anaweka wapi? Chini ya mto. Kumbe neno litakalo kusaidia sio lile ambalo liko kwenye Biblia, ni neno lililokaa ndani.
Wana wa Israeli hawakujua kuna shida ya kiroho. Badala ya kuitengeneza wakasema ngoja tuakti kidini dini hapa, sanduku lije kabisa kwenye eneo la vita, maana sanduku linawakilisha uwepo wa Mungu, linawakilisha mamlaka ya Mungu na ahadi za Mungu na agano lake. Tunalileta hapa wakati mioyo haijatengenezwa, sanduku limekuja. Unajua kilichotokea? Wafilisti wakaja tena. Walipoona tu sanduku limekuja ndo wakachachamaa zaidi, wakasema aha, yule Mungu wao si ndio yule aliyowaokoa kule Misri? Sasa wakaambizana wakasema tusipochangamka safari hii tutakuwa watumwa wa Waisraeli. Wakajitia nguvu, wasema tujitie nguvu, wakaingia vitani tena. Mara ya ngapi? Mara ya pili. Sanduku lipo lakini mioyo haipo kwa Mungu, ni shida bado. Angalia kilichotokea, sura ya 4 mstari wa 10. Vita vya mara ya pili, walipokuja wakawapiga pamoja na kuwepo kwa sanduku. Walipowapiga watu majeshi 40,000. No, sorry, ni 30,000 walipigwa wakauawa. Unajiuliza imekuwaje? Mbona uharibifu unazidi? Yaani kama Mungu amekasirika zaidi, yani ile kusema haya sasa tunaleta sanduku la agano liwepo hapa. Wakapigwa wakafa 30,000. Kitu ambacho sio cha kawaida. Wakasema sasa hapa tunafanyaje? Hakuna aliyeongea tena. Na cha ajabu kilichotokea siku hiyo hiyo walipopigwa 30,000, sanduku likachukuliwa. Wafilisti wakalinyanyua sanduku la Bwana wakaenda nalo mpaka kule Ufilisti. Alafu wakawapiga watoto wote wa Eli kwa siku moja, piga wakafa siku moja. Alafu taarifa inakuja kwa mzee akiwa na miaka, umri umesogea sana, akaletewa habari. Askari mmoja ametoka vitani kule akaleta habari, akasema mwanangu, hebu niambie nini kinaendelea. Alipokuja akamwambia hali si shwari, Israeli wamepigwa, watoto wako wawili wameuawa. Alafu mzee ni kama hajashtuka sana, akampa jambo la tatu, na sanduku la Mungu wa Israeli limechukuliwa. Aliposikia yale maneno, maandiko nasema akaanguka kutoka kwenye kiti chake, akavunjika shingo, akafia pale pale kuhani. Sanduku limeenda. Lakini Mungu wa ajabu bwana. Mungu hata kama akikosa watu wa kusimama kwenye nafasi, ana namna ya kusimama na kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sanduku limeenda kule, halina watu, sio? Limechukuliwa na watu wasiotahiriwa, wanaitwaga zamani wasio Wafilisti, wakorofi, adui za watu wa Mungu. Sasa sanduku kule lilikopelekwa, kwanza wakalileta kwenye karibu na kamiungu kao kanaitwa Dagoni. Walipoweka pale, lile Dagoni likasalimu amri, likasema Mungu wa kweli hakaagi na sanamu. Sasa saa hiyo Mungu anajitetea. Hapo sio tena Israeli, ni Mungu huko kwa Ufilisti, anasimama na agano lake huko huko kwa Wafilisti. Dagoni lile akakuta asubuhi ameshavunjika vunjika pale, wakamsimamisha. Kesho yake akavunjika vibaya zaidi, wakachukua. Na sanduku la Bwana lilikaa miezi 7 kule kwa Wafilisti. Wanalitoa kwenye mji mmoja, uharibifu unatokea, majipu yanawapiga, wanaenda mji mwingine wanapigwa tena. Baadaye wakaamua wakasema tunafanyaje? Wakakubaliana, rudisha sanduku la Bwana lirejee huko. Na namna walivyolirudisha ni namna ya ajabu sana. Wakamtafuta ng'ombe ambaye ananyonyesha. Ng'ombe hajawahi kufungiwa gari, hajui kufanya hiyo kazi ya kuvuta mzigo na ananyonyesha. Wakapakia wakasema akienda huyu ng'ombe pamoja na uchungu wa mtoto akaenda, tutajua hili jambo ni Mungu alikuwa anatupiga. Wakamfunga, sanduku likawekwa pale na wakaweka zawadi, dhahabu zikafungwa pale. Ng'ombe wawili wanaonyonyesha wakawa wanasafiri kwenda Israeli, huku wanalia, wanalia kwamba tumeacha watoto wetu lakini haturudi nyuma, maana tumebeba utukufu wa aliyetuumba. Wakaenda zao ng'ombe wakapata akili, wakaenda moja kwa moja mpaka Israeli. Hapo ni pale ambapo Mungu anapojitetea. Jina la Bwana libariki. Hapo ni pale ambapo Mungu anapoamua kusimama na kutetea ukuu wake mwenyewe, hahitaji mtu mwingine aingilie kati pale. Ng'ombe wakafika moja kwa moja kwa Israeli, na walikuwa wanafuatilia kwa nyuma tuone wanaishia wapi. Wakaifika moja kwa moja. Wana wa Israeli walipopokea yule ng'ombe, kwanza wakamshukuru Mungu, wakatoa sadaka, sadaka ya kuteketezwa ng'ombe wote wawili.
Vitoto vinalia, ng'ombe hawakurudi. Sadaka ikatolewa, lile gari na kuni zake wakatengeneza moto, sadaka ikatolewa, zile dhahabu wakachukua. Sanduku limerudi wapi? Kwa Israeli. Lakini kurudi kwa sanduku sio kurudi kwa Mungu. Mungu anakaa mioyoni mwa watu. Ndipo sasa sanduku la Bwana likakaa. Mara ya kwanza ilitokea uharibifu pale, kuna watu walianza kuchungulia ndani ya sanduku, wakapigwa, wakafa watu wengi sana kwa sababu ya kuchungulia ndani ya sanduku la Bwana. Baadaye wakakubaliana liende mahali panaitwa Kiriath Yearim, na hapo akapatikana mtu ambaye sanduku hilo litakaa nyumbani mwake na watoto wake wakaliangalia kwa miaka 20 linakaa pale. Huku wana wa Israeli wanamuombolezea Mungu, wanasema, Bwana, tumefanya dhambi, tumekutenda dhambi, tuna nini, maisha yetu yako hivi, saa yote tunashambuliwa, tumepigwa. Wengine wanalia kwa sababu kuna askari mtoto wake ameuawa kule, mama mmoja analia mtoto wa pekee alikuwa jeshini amepigwa kashakufa. Wote wanalia, wanaomboleza, kwa nini Mungu ametuacha? Angalia, hatuna kuhani, Eli kafa, watoto wake wamekufa, hatuna mtu wa kufanya ibada tena, wamekaa. Saa hiyo Samueli ni kijana mdogo anaendelea kukua. Ndipo sura ya 7 inaingia sasa. Huu ni mwanzo wa huduma ya Samuel. Aliingia mtu mcha Mungu. Breki ya kwanza akarejesha ibada ya kweli. Breki ya pili akatangaza kwamba lazima tumrudie Mungu. Breki ya tatu, adui walipoibuka tena, wakati taifa limerudi kwa Mungu, ndio kishindo kinatokea. Adui anapigwa kwa nguvu za Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaona hawa watu wameshambuliwa mara mbili kwa maangamizo makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hali ya mioyo yao haikuwa nzuri. Wapendwa watu wa Mungu, kamwe tusifanye mchezo na suala la uhusiano wetu na Mungu aliye hai. Mambo yetu na Mungu yakae sawa sawa. Yaani hata kama dunia ingeyumba kiasi gani, kama uko sawa na Mungu wako, uwe na amani, maana Mungu atakutokea. Katikati ya giza nuru itawaka, katikati ya vita ushindi utatokea, katikati ya ugonjwa uponyaji utakuja, katikati ya kushambuliwa wokovu utaonekana, katikati ya mitego Bwana atakutegulia mitego ile, utasimama, utakuwa imara wakati wote. Kumbuka, be right with God wherever you are. Uwe sawa na Mungu popote ulipo. Hili taifa limeshambuliwa sana mara ya kwanza kabla hawajatengeneza mambo yao na Mungu. Angalia Samueli alivyoanza. Mara ya kwanza tu ameanza pale, anasema mstari wa 3, anasema wakati huo wanamlilia Mungu, Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu ya miungu migeni. Operation imeanza. Na mimi na ujumbe wa kukuambia hivi, Mungu atakusaidia. Kuna mtu hajasikia? Mungu atakusaidia. Na Mungu amekusaidia. Na kama hujui, kuna shuhuda za watu ambao Mungu amewasaidia, utazikuta kwenye Biblia. Atakusaidia. Tuna Mungu anayesaidia wanadamu. Lakini ninataka nizungumze mambo mawili. La kwanza, tambua msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Tambua msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kile ambacho Samueli anafanya, anaweka jiwe baada ya ushindi. Jiwe lile akaliita jina, akalipa jina ambalo linabeba ushuhuda kwamba Bwana ametusaidia. Neno Ebenezer, Ebenezeri kwa Kiebrania inamaanisha jiwe la kusaidiwa, jiwe la msaada. Sio kwamba kuna jiwe limesaidia watu, lakini kwamba alama iliyowekwa baada ya msaada wa Mungu kuonekana kwenye maisha ya watu wa Mungu. Kwa hiyo ni alama ilikuwa inakumbusha watu kwamba kuna mahali Mungu ametuona, ametusaidia. Na leo tunaangalia tu eneo hili la vita. Walisaidiwa dhidi ya vita vya adui aliyekuja kinyume nao, ambaye aliwapiga mara mbili kwa maangamizo makubwa sana. Mara ya kwanza watu 4,000 walikufa, vijana wenye nguvu zao. Mara ya pili vijana 30,000 wakauawa. Mara ya tatu Mungu alipoona mioyo yao imerejea mahali pake, akawapiga adui zao na Israeli wakabaki na amani siku zote za utumishi wa Samueli ambaye amewarudisha watu kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tambua msaada wa Mungu. Maisha yetu haya bila msaada wa Mungu, hivi tulivyo leo, ukitafakari vizuri, asilimia kubwa ya mambo yanayoendelea kwenye maisha yako ni msaada wa Mungu. Siku ulipofanya interview, sio wewe tu ulikuwa na sifa ya kuchaguliwa, ila wewe ulichaguliwa. Sio kwa sababu ulionekana bora kuliko wengine, msaada wa Mungu ulikuwa pamoja na wewe. Siku umekaa darasani mnasoma ukafaulu, sio kwamba wengine ni vichaa, wana akili, na wengine inawezekana baada ya pale mmemaliza shule na wao wamesaidiwa kivyao na Mungu huyu, lakini wewe ulisaidiwa kwenye mtihani, si kwa sababu you are very bright au umekula sana sijui vyakula gani, umekula samaki za wapi wakati ukiwa mtoto. Hapana, msaada wa Mungu aliye hai uko pamoja na watu wake. Tambua msaada wa Mungu. Hivi ulivyo sio kwa sababu kinga ya mwili wako ni imara sana ndio maana una afya unaishi. Hapana, Mungu amekusaidia. Nina mifano mingi ambayo tungezungumza kwa habari ya msaada. Tambua. Jambo la pili, tengeneza mazingira ya kusaidiwa zaidi na Mungu, alafu tarajia msaada wa Mungu. Ujumbe utazungukia hapo. Tengeneza mazingira ya kusaidiwa na utarajie msaada wa Mungu. Lakini tambua msaada wa Mungu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametendeka hapa, tutayaona. Lakini naomba kwanza nifafanue kidogo kadri ya neema ya Mungu. Nini maana ya msaada? Kwa sababu sema jiwe la msaada, the stone of help. Help maana yake ni msaada ni nini? Wakati nasoma moja ya dictionary nasema msaada, sitatoa sentensi kama ilivyo, nitasema tu maneno yanayohusiana pale. Kuwezeshwa kufika kwenye lengo kwa urahisi au kuongezewa nguvu ili kufanikisha lile unalolifanya kwa wepesi kuliko ambavyo unapambana mwenyewe. Kuongezewa nguvu ili ufike kwenye lengo kwa haraka na wepesi na kwa ufanisi kuliko ambavyo ungepambana peke yako. Lakini pia kubebewa mzigo ili kupunguziwa uzito ili uende kwa wepesi, kwa sababu mbebaji wa pili amekuja, anakupunguzia uzito wa jambo ambalo unashughulika nalo. Msaada, kusaidiwa. Sasa Mungu anasaidia watu wake, kitu cha ajabu sana. Nataka nikupe maandiko kadha wa kadha kwenye Biblia uweze kuona haya maandiko. Alafu tutakuja kwenye kutengeneza mazingira ya kusaidika na kusaidiwa na Mungu. Angalia mistari kadha wa kadha, tutaona kwenye maandiko. Biblia inasema katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu u katika Bwana. Kule kuwezeshwa na kusaidiwa ufike kwenye malengo, you achieve something kwa namna ambayo ukiangalia nyuma, sio mimi hapa, sio yani, kama ni hizi nguvu nisingefika hapa. Mungu anawasaidia watu. Tambua msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama utambui msaada wa Mungu, uliza jirani yako ambaye anajua jinsi inavyomaanisha kusaidiwa na Mungu. Msaada wa Mungu. Wewe nisome mistari zaidi. Waebrania 13:6 anasema, hata tathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiae. Bwana ndiye anisaidiae, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana ndiye anisaidiae. Mweke kwenye hiyo nafasi, Bwana ndiye anisaidiae. Kusaidiwa pia kunabeba dhana ya kutegemezwa.
Kutegemezwa. Bwana ndiye anisaidiaye. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, andika. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi 146 mstari wa 5. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Amebarikiwa ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake. Atafanikiwa ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Isaya 41 mstari wa 10 hadi 11. Nakupa tu mistari michache uone jinsi ambavyo Mungu anasaidiaga wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanadamu unayemwamini Mungu, weka mazingira sahihi. Anasema katika Isaya 41:10 hadi 11, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mungu husaidia watu. Amesemaje? Nitakusaidia. A very present help. Ile Zaburi ya 46 anasema msaada uonekanao tele, umejaa tele. Ule msaada wa Mungu unafikaga mahali popote ambapo wanadamu hawawezi kufika. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua huyu Mungu anavyowasaidia wanadamu. Ukijua Mungu kwa staili hiyo, kuna mambo hayatakuogopesha kwenye maisha yako. Mtumaini Mungu nyakati zote za maisha yako. Mtumaini Mungu wakati wa amani, ili wakati wa taabu ikija uwe tayari uko mikononi mwake ukiwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nitakusaidia, anasema Mungu. Nitakutia nguvu, nitakuwezesha. Nataka nikuambie hivi, kuna namna wewe unadhani unapambana kama wanavyopambana wasioamini, lakini lazima utambue kwenye maisha yako mapambano yako sio sawa na wasioamini. Wewe juhudi zako Mungu ana amplify, anazizidisha zaidi ya mara elfu, na hatua zako hazitateleza, utafika mbali pamoja na Mungu aliye hai. Mungu anasaidia watu wake. Tambua msaada wa Mungu, lakini tengeneza mazingira ya kusaidiwa na Mungu. Angalia mtumishi wa Mungu Samueli anapoweka lile jiwe, anatambua msaada wa Mungu. Sasa ngoja nifafanue kile kilichokuwa kinatokea. Si unajua mara ya kwanza walipigwa kwa sababu hali halisi hawakuwa vizuri na Mungu. Mara ya pili wakapigwa kwa sababu hawakuwa vizuri na Mungu, wakaumizwa zaidi. Mara ya tatu walimrudia Mungu, na Mungu, kitu cha ajabu, adui alikuja siku ya ibada. Siku ya ibada kama hii, wakati ndo anatoa dhabihu, Samueli yuko pale anachinja dhabihu, wanaweka vizuri, watu wa Mungu wamefunga, wamemrudia Mungu wao, wakiwa ibadani, adui alikuja. Sasa iko hivi, wakati uko ibadani, Mungu huwa hatakagi kusumbua waabuduo. Huwa haruhusu adui amsumbue yule anayemwabudu Mungu wake. Amina. Mungu huwa yuko tayari kufanya lolote ili ubaki ibadani. Na ibada sio tukio kama hili. Kama umeamua kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, Mungu atahakikisha chochote kinachokutoa kwenye ibada kinashughulikiwa huko huko kabla hakija kutoa ibadani. Wakati wamefika ule mstari wa ngapi? Rudi pale kwenye andiko. Rudi pale kwenye andiko. Mstari wa 10. Anasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Waisraeli. Hawakujua hawa watu walio ibadani sio wa kupigana na watu. Hawa watu vita vyao si katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama tena, vita vyao ni katika ulimwengu wa roho. Hawapigani kwa mkuki, kwa fumo, kwa upanga, wanapigana kwa neno la Bwana Mungu aliye hai.
Wakiwa ibadani wanatoa sadaka, Wafilisti wakajijia kama walivyozoea. Kama walivyozoea. Wamekuja wanashangaa. Lakini Bwana akapiga ngurumo. Nimesema Mungu anasaidia watu, sio? Ila ana namna nyingi za kusaidia watu. Usimwekee kwenye boksi. Usimwambie Mungu naomba nisaidie hivi kwa njia hii. Mungu sema na yule ili anisaidie. Mungu sema na yule. Mungu anasema hata na vile visivyosemesheka. Mungu anatumia visivyoongea. Ngurumo, ungetarajia ngurumo ndio silaha ya vita. Akatuma ngurumo. Anasema akatuma ngurumo, mshindo mkubwa sana. Piga tu ngurumo pale, advertisement moja ya uhakika. Jina la Bwana libarikiwe. Nampenda huyu Yesu ambaye tunamwabudu jamani. Ana namna nyingi za kuwasaidia watu wake. Akawapigisha ngurumo pale, alafu anasema Wafilisti wote siku ile akawafadhaisha. Ile ngurumo ni zaidi ya kusikia sauti ya nje, ilikuwa inazama mpaka kwenye nafsi zao, wakatiwa fadhaa. Unajua mtu aliyefadhaika kila alicho nacho mkononi kinadondoka, nguvu inaisha, anaanza kusema naona kama viungo havina nguvu, kukimbia sikimbii, kufanya si, anashindwa cha kufanya. Akifadhaisha, Mungu mwenyewe amesimama pale. Unaona hakuna silaha inayoshikwa, ila kuna fadhaa imemkamata adui. Huyu Yesu wa ajabu. Alafu baada ya hapo anasema Wafilisti akawafadhaisha, wakaangamizwa mbele ya Israeli. Yaani kabla Israeli hawajagusa wakaangamizwa, idadi haijatajwa kwanza. Hapo ni pale watu wa Mungu wanaporudi kwenye nafasi zao. Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia, wakawapiga hata walipofika chini. Sasa walipoona adui ameshaanza kuangamia, wakaingia kazini kumalizia tu. Amina. Wapendwa, naomba ufahamu hivi, vita vingi tunavyopambana navyo kwenye maisha huwa tunamalizia tu. Bwana alishapiga zamani, na Bwana huwa anakomesha vita. Bwana huwa anamaliza, anakomesha vita. We huwa unaogopaga sana usiku, umeamka, umeota ndoto, unaanza kupigana vita. Wewe umeamshwa kumalizia. We sema namalizia kushuhudia yale mambo ambayo Mungu alishafanya katika jina la Yesu. Samueli baada ya hayo akasema, ili jambo sio la kawaida. Hili jambo sio la kusema askari waliokwenda kumalizia wapewe vyeo, hapana. Hili jambo tunatakiwa kutambua msaada wa Mungu. Akasema tunaweka jiwe moja zito sana pale, akaliita jina, haleluya. Akasema litaitwa hata sasa Bwana ametusaidia. Likaitwe Ebeneza, ili yeyote anayeangalia akumbuke tarehe hii ya leo kwamba adui alikuja kwa mbwembwe zote akitarajia maangamizi yale yale kama zamani, lakini ametukuta uweponi mwa Bwana na Bwana amempiga adui na ameharibiwa kabisa. Sisi tunasimama, tunatambua msaada wa Bwana, hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya. Sasa inawezekana wewe huna Wafilisti kwenye maisha yako, lakini una mambo unayokumbana nayo. Bwana akituma msaada wake, ana namna nyingi za kungurumisha hizo ngurumo zake ili kuharibu kila kitu kinachokuja kukutoa kwenye nafasi yako ya kumcha Mungu wa kweli. Usisahau ukasema mimi mjanja kweli, ukasema mimi ndo mwenyewe, mimi na akili, mimi usicheze na mimi. Usianze kujitangaza useme, unanijua mimi, unanijua. Wewe acha kutangaza habari zako, sema unamjua Mungu wangu, Mungu wangu nayemtegemea daima, Mungu asiyeniacha niwe mawindo kwa adui. Tangaza habari za Mungu, weka alama kwenye maisha yako. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba kwa dakika chache nikuelekeze unafikaje kwenye hatua hiyo ya kuweka jiwe ambalo unaliita jina Ebenezer. Angalia, hawa watu walishapigwa mara mbili, wale wale. Samueli bado akiwa anaishi, ila alikuwa hajaanza huduma. Sasa alipoanza huduma, hatua alizowapitisha ndo natamani uzijue, ili ubaki kuwa mtu wa kusaidiwa na Mungu siku zote za maisha yako.
Uepuke yale yaliyopelekea wana wa Israeli wanapigwa na adui mpaka wanaangamizwa. Watu wa agano wanapigwa na watu wasio na agano. Watu waliotolewa Misri na kuwekwa kwenye milki yao wanakuja kupigwa na adui ambao walipaswa kuwapisha. Nini kilitokea? Jambo moja tu lililokuwa linaendelea. Umeona pale walikuwa na abudu sanamu, walikuwa wamemwacha Mungu wa kweli, walikuwa na dhambi zilikwepo mpaka kwenye mahali pa ibada. So unakumbuka kilichosababisha uangamivu kwa Eli ni hiyo. Kulikuwa na ukengeufu, watu wamemwacha Mungu. Lakini tusiende kule, nataka tuje kwenye hatua hizi za hapa. Samueli alipoanza tu, jambo la kwanza alitoa wito wa toba. Naomba andika toba. Toba ya kweli. Wewe si unapenda uone Bwana akikusaidia? Si unapenda uone Mungu akupe mawe mengi yaliyoandikwa Ebeneza? Yaliandikwa Ebeneza wakati unatoka kwenye ujana kuingia kwenye ndoa, umeandika hata sasa Bwana amenisaidia, amenitoa kwenye ubachela, unataka kuandika tena wakati wa kuponywa na Bwana, unaweka jiwe lingine Ebeneza, hata sasa Bwana amenisaidia, ameniponya na kunipa afya, na bado kuna jiwe lingine lina, ili uwe mtu wa kujaza hayo mawe yaliyojaa heshima ya Mungu aliye hai, ukiri wa ushindi utokao mbinguni. Toba, hilo jambo la msingi, andika hapo. Anawaita watu wa Mungu, anasema hivi, si mnamtaka Mungu? Mstari wa 3, kama ikiwa mnamrudia Mungu, if you are really turning to God, maana msaada wa Mungu hautumwi. Hiyo ni muhimu kuelewa. Mungu hatumi misaada. Mungu anatoa msaada akiwa ndani yako. Mungu hakutumia, tumeni msaada kwa yule aliyeniacha. Mungu anasema huyu aliye pamoja nami asaidiwe. Kuna mtu amesikia anachozungumza? Kwa hiyo chochote kinachomweka Mungu mbali na wewe kiweke kando. Hapa alishughulikia sanamu. Sanamu, ibada za sanamu zilikuwepo. Na unajua ibada za sanamu zinazungumza nini? Yaani kabla hujawaza kuhusu images, sijui kitu gani, crafted images, vitu gani, zungumza moyo uko wapi? Ibada ya sanamu jumla yote tunaiweka hapa. Moyo uko wapi hapo? Moyo uko wapi? Angalia Samueli anapowaambia, anasema hivi. Anasema ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, iondoeni mbali miungu migeni, nayo maashtoreshi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu. Alafu anasema hivi, baada ya kumtengenezea Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Mstari wa 4, wana wa Israeli wakayaondoa maashtoreshi, wakamtumikia Bwana peke yake. Moyo uko wapi? Hiyo ni jumuisho lote la ibada za sanamu. Moyo umeegemea wapi? Huko ndio ibada yako. Sasa anaita leo, anasema tukamgeukie Mungu. Kama unapenda kuwa watu wa kina Samueli ambao Mungu amewapa nafasi, kila mara wanaona ushindi wa Bwana. Amekuja adui mwenye nguvu kuliko wao, Bwana anampiga jiwe la ushindi tunaweka. Bwana ametutokea na hili tena, hata sasa ametusaidia. Kuna shuhuda. Hili jiwe linaitwa Ebenezeri, ni shuhuda. Kimsingi huwa ule wimbo tunaimbaga, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza, inabidi uelewe vizuri. Na sasa tunaimba wewe ni jiwe la msaada. Mungu anatoa msaada, yeye sio jiwe lenyewe. Ule ni ukiri wa ushindi, sio ambao Mungu ametokeza msaada alafu watu ndio wanatangaza nimeweka alama kwenye maisha yangu, alama ya ibada, alama ya shukurani, alama ya kutambua msaada wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mnaoimbaga wimbo na sasa tunaimba Ebeneza, bora muimbe hivi. Nimeshafundisha wimbo tayari.
Badala ya wewe ni yani yeye ndo anatusaidia. Yeye hawezi kuwa Ebeneza, maana Ebeneza ni msaada wenyewe. Yani yeye yuko juu zaidi ya Ebeneza. Amina. Kuna mtu amenipata kidogo hapo eh? Zile alama utaka na kuambia, ukikaa mkao wa namna hii ya akina Samuel, hakuna siku utakosa ushuhuda kwamba nilipokutana na hili gumu Bwana amenitendea, nimeweka alama kwenye maisha yangu. Mungu nakushukuru, sitasahau tarehe hii ya leo. Weka pale, akaliita lile jiwe. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Mungu ametupigania, ameonekana yuko upande wetu. Hilo jambo la kwanza, toba ya kweli ambayo inaambatana na kumgeukia Mungu 100%. Nimesema kujitenga na sanamu, ibada zingine zote. Kumbuka kabla ya hapa hawa watu waliwahi kumwabudu Mungu wakichanganya ibada. Ndani wana sanamu, mioyo imeelekea kwingine, alafu wanaleta sanduku la Bwana. Njoni tulete hapa. Changanya ibada. Mungu achanganywagi. Mungu anataka nafasi yake iwe peke yake. Amina. Kuchanganya hakutasaidia. Kubeba Biblia kama moyo una uchafu haitasaidia uonekane mtakatifu. Kuweka Biblia kichwani ukilala ili mapepo yasikutembelee usiku haitasaidia kama ndani hujakaa sawa na Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Anasema mstari ule wa mstari wa ngapi? Alright, mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20 anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini nani? Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyofanya nini? Mtakavyothibitika. Siko sawa kwa upande wa Mungu, sio? Kuna mtu amwamini Bwana hapa? Hakuna hata moja. Lakini jambo la pili anasema, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanya nini? Mtakavyofanikiwa. Hawa watu nakuambia, wangeleta zile sintofahamu za kusema anatuita nani? Anatuitia wapi? Mispa kuna nini? Tangu lini tumekusanyika huko? Kwa nini anatuita leo wakati tumeshapata hasara nyingi namna hii? Kwa nini asituite Yerusalemu kule ambako kwenye hekalu? Kwa nini anatuitia Mispa huko? Kuna nini huko? Kwa nini anatuitia mahali labda ndio kule kwake usafiri wake anaturahisishia ili afike haraka kabla yetu? Maswali yangekwepo mengi sana, lakini hao watu wa Mungu akasema, twendeni, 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 twendeni. Wapendwa, angalia, ushindi ulipatikana kwenye field ya utii. Ushindi haukupatikana kwenye field ya ukengeufu. Ushindi ulipatikana wakati wote wako pale na wanamwambia Samueli, usinyamaze, utuombee. Ni sawa na kumwambia mchungaji, utuombee, usinyamaze. Nakupa ushauri wa bure sasa, kwa upole sana. Kwenye haya maisha, Yesu huyu ambaye wewe unamfuata, si ndio na sisi wachungaji tunamfuata? Si tuko kwenye njia moja? Lakini kamwe usije ukawa kinyume na mchungaji wako. Na nimeishia hapo. Tengeneza mazingira ya kuombewa na mchungaji wako mema yako. Kwa hiyo katika huu ufalme kuna namna Mungu ametengeneza. In fact ufahamu hivi, Mungu ni yule yule mmoja. Amina. Kuna saa kuna chombo kinakuja. Kikija kile chombo usikidharau kwa sababu chombo gani hichi? Useme chombo gani? Ujue Mungu huyu aliye ndani yake kwa sasa, hata kama huyu mtu ni mdhaifu kiasi gani, Mungu yuko ndani yake. Tunaweza kupiga stories zingine za kwingine tukio, lakini kwa jambo la Mungu, Mungu yuko nyuma yake. Kuna mtu amenielewa vizuri? Ibada ilikuwa jambo linalofuatia, na huwezi kuwa mwabudu kama huna utii. Haya, matokeo. Naomba nikutajie matokeo ya kuwa Baada ya kutengeneza mazingira ya Ebeneza kwenye maisha yako, baada ya kutengeneza mazingira ya Ebeneza kwenye maisha yako, jambo la kwanza utaona wepesi wa kushinda vita dhidi ya adui wako. Vita utavishinda. Vita utavishinda. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Hili jambo sijui kwa nini linakuja kwa mkazo sana. Ngoja nikupe jana. Mimi si mchungaji. Jana nilikumbuka mchungaji wangu ambaye aliniongoza, hakuniongoza sala ya toba, ila niliongozwa sala ya toba kwenye mkutano uliofanyika kanisani na nikawa mshirika kanisa langu la kwanza pale kijijini. Jana nilikumbuka nikiwa naendesha gari, nikakumbuka tu, na mambo niliyokumbuka kwa ajili yake nitayatekeleza, lakini nilimkumbuka kwa mema. Si mimi ni mchungaji? Eti si mchungaji? Nilishakuwa na kiongozi wa jimbo. Lakini huwa nasema mimi ni mshirika wa yule baba. Yule baba aliwahi kunitamkia maneno nikiwa mwanafunzi, ananiambia mwanangu, kuna saa ananiita njoo, njoo utafsiri hapa, mimi naona kitu kikubwa ndani yako. Na alikuwa anaongea, kuna saa alivyoyaongea ni kama hayakuendana vile vile, lakini anaongea maneno ambayo bado yanaishi ndani yangu. Jana wakati naendesha, sijui kwa nini, na Mungu amenikumbusha hapa, nikamkumbuka tu. Siko kwenye level ya kuchungwa na yeye tena, kwa sababu na mimi nachunga wanadamu na siwajibiki kwa taratibu hata za kikanisa, sio mwangalizi, sio askofu wako, lakini nikamkumbuka naendesha gari, nikamkumbuka tu, nikasema mambo kadha wa kadha ambayo nilielekezwa kwa ajili yake. Sijui kuna kitu Mungu, kuna mtu anamsaidia mtu hapa. Naomba Bwana afikishe huo ujumbe kwako. Hadai wala hawezi kuniambia mwanangu, mbona mshirika wangu umenisahau? Lakini Mungu aliniambia jana, naendesha gari, yule mchungaji, ikapita humu ndani kitu fulani, na nikakumbuka pamoja na huu uchungaji Bwana ameniita, kanipaka mafuta, nikasimikwa na vyote, lakini kuna mibaraka fulani kule kwa yule mzee kule kijijini bado ninahitaji kusikia ananiambia, mwanangu nimekuombea, mwanangu ubarikiwe. Na ninavyomjua atashuhudia mpaka kanisani. Leo nimepokea simu ya mwanangu na ataongea vile anavyojua, lakini najua kuna kitu kinahitajika, muunganiko kwenye ulimwengu wa roho. Wale wa kweli wamtumikiao Bwana watengenezee mazingira, watoe machozi ya furaha kwa ajili ya maisha yako. Wakamwambia Samueli, usiache kutuombea, usiache, usinyamaze. Ukinyamaza tutapigwa, ukinyamaza tutaangamia, ukinyamaza Samueli utuombe, usinyamaze, utuombe. Na walishinda. Sasa mambo yanayofuatia. Jambo la kwanza, wepesi wa kushinda vita vyako. Unaona kilichotokea pale, adui amepigwa akamalizwa. Jambo la pili, wepesi wa kufanikiwa kwenye maisha yako. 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 Jambo la tatu, kurejeshewa vilivyopotea. Matokeo hayo. Unaona pale kilichokuwa kinatokea ni nini kwenye maisha ya watu wale? Maandiko yanasema Samueli alipokuwa anaomba, ameshawaombea na wanamwambia usiache kuomba, usiache kutuombea, usinyamaze, tushindiwe na Mungu. Samueli anaomba, wanatoa sadaka, akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia, Bwana anamuitikia. Alipomuitikia adui anapigwa, lakini kilichotokea anasema amani iliyopatikana pale haikuwa ya siku moja. Mungu akawapa amani siku zote. Mungu akawapa wepesi, wakarejeshewa ile miji.
Miji imetajwa hapa, angalia mistari ile ya mwisho mwisho pale. Anasema miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli wakati wamekorofishana na Mungu. Kuna vitu vilipokonywa kwenye maisha yao wakati wamemrudia Bwana. Miji ile ilirudishwa. Miji inatajwa hapa: Ekroni, Gathi. Gathi ndio huko alikotokaga yule nani, Goliath. Rudisha hii miji. Na Waisraeli wakauokoa mpaka wake, mpaka the border ikaokolewa kote, uhuru karejea, milki zikarejea, baraka zikarejea, vilivyopotea vikarejea, kwa sababu watu wamemrudia Mungu. Jamani, Mungu anasema, na Mungu hatashuka aongee kwa sauti ambayo wewe unaitarajia. Mungu atawatumia wanadamu hawa hawa unaowaona, hawa hawa unaowaona, hawa hawa. Amina. Mungu atawasemesha kitu. Mimi nishawahi kupokea ujumbe kwa washirika, anakuambia nimeona, na unajua kabisa hapa ni Mungu. Siwezi kusema we ndo unaona, una macho kuliko mimi. Kama Mungu kachagua chombo chake na ameona, ameleta kile alichoona, tunakimbizana nacho, sio chombo. Vikarejea vyote. Mungu akarejesha. Sasa nini kilikuwa kinapeleka vitu havirejeshwi? Kwa sababu hatua zile hazikuzingatiwa. Leo zimezingatiwa, vyote vinarejeshwa. Anasema Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Kulikuwa na amani hata wengine ambao walikuwa ni maadui waliojificha. Mungu akatengeneza amani. Ukitengeneza mambo yako sawa na Mungu, mengine yote Mungu anatengeneza hata ambayo hukutarajia. Wigo wako wa kufanikiwa utaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Ebeneza. Na Mungu akupe neema ya kuwa na mawe mengi ambayo utaandika Ebeneza. Vituo vingi kwenye maisha yako. Ukifika miaka 5 ijayo, weka nyingine tena. Mwisho wa mwaka 2025, weka nyingine tena. Mungu alivyokupigania kwenye hatari fulani, weka alama tena, weka alama tena katika jina la Yesu. Na kuombea neema hiyo, ukawe mtu ambaye umejaa shuhuda za Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Na kuombea katika jina la Yesu, ujaliwe kufanikiwa katika maisha yako. Urejeshewe vyote ambavyo vimeibiwa na adui. Virejee mahali pake vyote vilivyoibwa, uwe salama siku zote za maisha yako. Na kuombea kwa jina la Bwana, amani uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yako. Na Mungu akujalie mema na ukatangaze Ebeneza kwenye maisha yako. We kijana, utatangaza Ebeneza za kutosha, maana atakutendea. Wewe mama, we baba, we kijana na we mtoto, ndani ya maisha yako utakuwa na hizo nyakati, na kuombea kwa jina la Bwana wa majeshi. Tengeneza mazingira hayo, Bwana akutendee zaidi, maana wigo ni mpana, atakuinua zaidi. Ngazi moja haitoshi, hiyo ni hatua ya kuanzia tu. Nyenyekea zaidi, kadiri unavyonyenyekea atakuinua zaidi. Tunaona unyenyekevu wa wana wa Israeli, wanakubali kuja, wanatubu, wanafunga na kuomba kwa ajili ya toba. Mara ya mwisho lini wewe umetubu na kuomba kwa ajili ya kutubu? Unafunga kwa ajili ya toba. Hawa jamaa walifanya hivyo. Huo ni unyenyekevu wa hali ya juu. Wanashughulika na dhambi zao, wanaondoa changamoto katika maisha yao, na Mungu akawasaidia. Na kuombea ukawe hivyo. Bila msaada wa Bwana kuna wigo wa mafanikio, utakwama, utajikwamisha mwenyewe. Lakini kadiri Bwana anavyokusaidia utatenda makuu katika jina la Yesu. Na kamwe usije ukaacha kunyenyekea mbele za Mungu. Naomba usimame kama unaungana nami kwamba Mungu ametusaidia na bado anatusaidia na bado atakupigania na bado atakutetea. Na tuitikie neno hili ambalo Bwana amelituma. Anasema nitakusaidia, nitakusaidia. Nasikia jambo hilo tu, nitakusaidia. Sijajua nani ambaye umekuwa ukililia msaada wa Mungu, ila anasikia nitakusaidia, nitakusaidia, nitakusaidia. Na maandiko anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, ukatende makuu katika nchi ya walio hai. Oh Bwana anasema nitakusaidia, nitakusaidia. Wewe ambaye unajiona mnyonge, anasema nitakusaidia, nitakutia nguvu kwa mkono ulio hodari. Zingatia maelekezo haya, nitakusaidia, nitakupigania, nitakutetea, nitakutetea, nitakupigania, nitasimama upande wako, nitakuwa Mungu wako anayekutetea. Ni Mungu aliye hai. Karamashaka yabo rika yabashaka yaba Tengeneza mazingira haya ya Bwana kukupa Ebeneza nyingi kwenye maisha yako.